Future, wako maproducer tofauti tofauti. Pia niwashukuru wasanii wote, wasanii ni wengi sana. Niwashukuru kwa sababu sikuwahi kutoa album, sikuwahi kutoa nyimbo.
Oh yeah. Yeah.
Mtu kama Jinako tu nimemfuata kwamba da bro, na nyimbo yangu nataka kutoa. Nyimbo yako nataka kutoa nyimbo kivipi? Yaani mimi nataka nitafute biti alafu wewe nikupe. Yaani unajua kumuelezea mtu mpaka kukubalia, kukuelewa pia ni kitu kikubwa.
Yeah.
Liza ndo mtu wa kwanza mimi kumwambia bwana Liza, da nataka nianzishe project yangu. Nataka nianzishe project, nitoe nyimbo. Yaani unaonaje Liza, mimi na Liza huwa tunaongea sana. Kwa sababu Liza mara nyingi studio yetu ya Sinza kule akimalizaga session huwa ana chill tu kwa sababu alikuwa anakaa karibu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunaenda tunaongea na nini. Akawa naye anaongelea kwamba atatoa nyimbo zake na wasanii. Baada ya mimi kumwambia kwamba nahitaji kuanza kufanya project kuwa niwe na nafanya ngoma na wasanii, akaniambia hey, alafu kuna biti fulani bwana, lile biti nilimpaga Simba. Akasema Simba bwana, ile biti ni la kawaida. Ile biti mimi akanipa, nikamwambia bwana, mimi naomba nikamtafute msanii. Lile yes, lile biti bwana ndo tukampata Baraka the Prince.
Aingie.
Oh yeah.
Na Baraka, imagine inakuwaje ananielewa kwamba bwana Baraka, nina biti langu hili, nataka uimbe alafu nyimbo hiyo yangu. Ni kitu cha kushukuru. Kwa hiyo wasanii wote waliokuwa kwenye album pia nawashukuru, wafate na waishie kushukuriwa mashabiki, kwa sababu nimetengeneza album kwa sababu ya mashabiki.
Yeah.
Umenielewa? Sijatengeneza album kwa sababu ya wasanii wenzangu.
Yeah.
Nimetengeneza album kwa sababu ya mashabiki ambao wamefika hapa na ambao wako nyumbani. Kwa hiyo Changes album leo tarehe 16 ambayo nimezaliwa, kuna video tutazitambulisha hapo, na kuanzia leo ngoma zitakuwa mtaani. Next week zitapatikana katika digital platform zote.
Oh yeah.
Oh yeah. All the best by the way kwa hatua kubwa ambayo umefika mpaka hapa kutengeneza album na kuweza kushirikisha wasanii wote hao kwenye game ya Bongo Flava, wote ni wakali.
Thank you.
It's not a
Oh yeah.
Shukran.
joke mzee. Sio kitu rahisi kabisa. Pia umefanikiwa kitu kimoja kikubwa sana, kuweza kuchukua wasanii tofauti na producers tofauti kwenye game ya Bongo Flava na kuwaweka kwenye album moja. Ina maana hii inaendelea zaidi kudumisha umoja, upendo na kwa pamoja industry itaenda mbali sana. So big up to you mzee.
Kweli kabisa. Shukran.
Na nadhani leo hapa zitapatikana kopi ambazo zitakuwa zina wino wako, ma autograph and stuff like that, au sio? Watu wata pop some champagne hapa, watu wata pop some bottles.
Yeah man. Oh yeah.
Kuna keki pale lazima ikatwe, unanielewa bana eh? Na nadhani kuna surprises zingine kibao.
Kabisa. Leo
Hizo tutaziongea baadaye au
mimi nitakuachia wewe kwa sababu ndo muongoza shughuli.
unanielewa eh?
Yes.
Before RJ hajaondoka, ukitazama ya screen hapo mbele naona picha, namuona RJ the DJ, lakini pia namuona Nelsha Kanji. Umewashukuru watu wote, lakini sijaona hilo jina likitajwa.
Yes. Nelsha Kanji yuko pale. Nelsha Kanji ni my best partner. Yeah, na yeye pia yuko na familia yake pale. Ni mtu ambaye nimefanya naye biashara, nafanya naye biashara na nitafanya biashara naye nyingi sana. Kwa hiyo siku kwenda zifahamu zaidi. Yes, shukrani kwako pia. Ulikuwa unasema?
Oh yeah.
Kama vipi apande hapa au sio eh? You already know.
Watu wanataka kumwona.
Guys, give it up. Shakanji right here.
Yes sir.
Where you are? On stage right now. By the way, tuko live kupitia Wasafi TV, live kwenye YouTube Wasafi Media. Hii ni Big Sunday Live. You already know. That's Nelsha Kanji right there.
Oh yeah.
Give it up for her, guys.
Looking good, looking sexy.
You already know.
Kitu ambacho nilifahamishwa hapo mwanzo ni kwamba RJ the DJ pamoja na Nelsha ni watu ambao wana share birthday. Okay, happy birthday to you.
Kwa inabidi tuseme happy birthday kwake pia. Happy birthday to you.
Yes.
Oh yeah.
Kiswahili au Kiingereza? Kiswahili itakuwa kizazi, au sio? AI pia barida vile vile. You talking to the MVP right here, what you mean? All right, how do you feel?
Both.
Unajisikiaje kwanza kushare birthday na RJ the DJ one, na wewe na RJ the DJ partnership yenu iko vipi?
I feel very happy about it, and I love working with Romy. And honestly, it is my pleasure to be working with you. He's been amazing, and everything has been amazing so far.
Yeah. Nadhani baadaye BABA LEVO atatutafsiria au atatafsiria, tumpe mic atutafsirie alichokisema, si ndio?
Baba Levo atakuja kutafsiria kidogo. Baba Levo.
Tumpe mic pale Hebu mpe mic Baba Levo atutafsirie hapa kidogo.
No Baba Levo, lile homelet lilopigwa pale, maana sio yai, ni homelet lile.
Alichokisema Nelsha Kanji.
Mwacheni darasa la saba naye apumzike. Mmekuwaje? Mimi nilichomuelewa ni amazing. Kwenye amazing tuishie hapo kwenye amazing. Romi, tatizo lako unataka vitu vingi kwenye birthday.
Tutafsirie basi hiyo amazing maana yake nini kwa Kiswahili.
Mwache mtu atafsiri.
Ndo.